Kwa kile ambacho idara ya utabiri wa hali ya anga ilionya kuhusu kuwepo kwa kimbunga Hidaya katika ukanda wa pwani ya Kenya, upepo mkali unaendelea kushuhudiwa katika kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi na Lamu hapa nchini Kenya na baadhi ya maeneo katika taifa jirani vile vile la Tanzania. Serikali za mataifa haya mawili zikiendelea kuwaonya wananchi wake dhidi ya shughuli nyingi sehemu ya fukweni. Ndani ya majuma mawili yaliyopita, mtazamaji, baadhi ya hoteli katika kaunti ya Kilifi ziliripoti ongezeko la kiwango cha maji baharini. Anavyoarifu mwanahabari wa ukanda wa pwani Tobias Chanji, watu wengi ambao wanaotegemea bahari wanasema kuwa tayari hasara imejitokeza.
Hapa ni fukwe ya Nyali, mojawapo ya fuo maarufu katika kaunti ya Mombasa. Katika siku ya kawaida, fuo hii huwa imejaa pomoni ama wanaofika kufurahikia mandhari au watalii. Hata hivyo, Ijumaa kuna shughuli adimu mno. Tunaelezewa na mojawapo wa kapteni wa boti, kimbunga kwa jina Hidaya kimeathiri shughuli pakubwa na kilikuwa kimetabiriwa na idara ya hali ya anga.
Sisi tunafanya kazi ya kuchukua wageni na kupeleka sehemu tofauti tofauti ndani ya bahari. So but kwa saa hii hatujapata wageni tu, saa hii kama one week.
Amin na Ramadhan ambaye anafanya kazi ya usingaji katika sehemu wazi ya fuo anasema mchanga mwingi unaathiri hata macho.
Sasa huu upepo tangu uanze, kazi yangu imerudi chini sana. Wageni wamepungua, ukikaa mchanga na kusumbua kwa macho.
Serikali kupitia baraza la mawaziri ilikuwa imeshatoa notisi kwa Wakenya kuwa kimbunga cha Hidaya kitaanza kuvuma katika maeneo ya pwani kuanzia tarehe 2 Mei.
Kenya may face its first ever cyclone. This cyclone, named Hidaya, could hit any time and is predicted to cause torrential rain, strong winds, and powerful and dangerous waves.
Wengi wa Wakenya wanasema kuwa kuna haja ya kuelimisha umma. Majuma mawili yaliyopita, hoteli kadhaa katika kaunti ya Kilifi ziliripoti ongezeko la kiwango cha maji ya bahari, hali ambayo si ya kawaida.
Yeah, yesterday there was a big notice from the national government about the Hidaya cyclone. And since yesterday there was a lot of fear in Mombasa and the whole of the coast region, which is sometimes unfounded to some extent. But we request the Department of Meteorological and all the officers that who are in the climate change affairs that they should start creating awareness on different type of weathers in this country or the world.
Katika notisi hiyo imesemekana kuwa kimbunga hicho kitaandamana na mvua na mawimbi mazito. Kwa sasa maeneo ya visiwa vya Komora, Tanzania na sasa Kenya vinashuhudia kimbunga hicho. Nchini Tanzania ni maeneo ya Magomeni na Coco Beach katika wilaya ya Mtwara ambapo mvua imeanza pia kushuhudiwa. Jijini Mombasa, wananchi wameonywa kuwa makini.
Bahari yetu imekuwa na ni chafu sana. Upepo huu ni wa hali ya juu sana. In fact inanipepa hata. So watu wale wanakuja kufanya kuogelea hapa, boats zenye zinatembea hapa, wale watu wanahusika na bahari wawe very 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 cautious about this lake.
So the committee took note of weather forecasts that indicate that the coastal region is likely to experience the cyclone Hidaya, which will result in to the unprecedented heavy rainfall, large waves and strong winds across the coastal strip. The committee flagged an increased risk of flooding that is expected in low-lying areas, as well as the flash floods, landslides, and also mudslides.
Na sasa kuna wasiwasi kutoka kwa wanabiashara wadogodogo na wageni wanaofika katika fukwe hii kuwa hali hii ikiendelea basi huenda wakaathirika pakubwa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.